Ukiwa unatumia karanga weka masaa 12. Ukiwa hutumii karanga ni infection zinakuandama masaa 6. Ukisharoweka abdalasini na habati soda unachuja. Ukishachuja, tafadhali nimeghafilika sehemu moja. Ukishaweka masaa 12 au masaa 6 unapeleka jikoni kwenye maji ya lita 8, unatakiwa uchemshe ibaki lita 5. Itakapobaki lita 5 unaepua, unachuja vizuri na kitambaa kilio salama. Ukishachuja na kitambaa kilio salama, unakwenda kusaga au kubrenda kwa lugha yenu. Unabrenda vizuri, kisha unapata juisi nzuri sana. Ile juisi unaweza ukaigawa, mchujo wa kwanza itakuwa ni grade 1, mchujo wa pili ni grade 2 na mchujo wa tatu ni grade 3 ambayo haitakiwi. Hii grade 1 unaweza ukanywa mara tatu kama mfuko wako ni rafiki. Kama mfuko wako sio rafiki unaweza ukanywa mara 2 kama mfuko wako sio rafiki. Kama sio rafiki kabisa, tabani kama kina Msigwa, unaweza ukanywa mara moja juisi hiyo. Italinda damu yako, haitokuwa na kopi, lakini itairejesha damu yako kwa wale waliokuwa wanakula karanga, njugumawe na kadhalika, damu yao kuwa salama na kutopata, kwa sababu unapoamua kula mashudu kama anavyosema jamaa yangu wa Singida, ndo kanipa jina mashudu, au unapokula njugumawe kama wanavyosema watu wengine, au kama unavyokula karanga. Karanga ziko aina nyingi, kuna karanga ya kuchemsha, ya kukaanga, ya kupika, inategemea mwenzetu unakula karanga ya namna gani. Ukifanya hivyo unausaidia mwili wako kukaa imara zaidi, kwa sababu mwili ni damu. Hii nazungumzia taaluma yangu, sizungumzii taaluma yako wala sayansi yako. Unaposikiliza, unapotaka kubisha au kukosoa, lazima ujue unakosoa kitu usichojua, na kuzungumza kitu huna uhakika nacho au ukijui ni ishara ya uendawazimu. Unatakiwa kufanya research ya kutosha ndio uzungumze, lakini ukizungumza kitu huna research nacho, maana yake ni mropokaji.